Kushughulikiwa kule nyumbani. Kwa hivyo tumebadilisha mfumo wa afya na ya matibabu kuirudisha pale nyumbani. Hiyo ni kusema ya kwamba tumepata wale watu ya kujitolea, community health promoters zaidi ya 100,000 wamenunuliwa vifaa na serikali, na kati ya serikali ya county na serikali kuu tutawatafutia marupurupu. Wamekuwa hapo wakijitolea hapo mbeleni, ndio pia tuwapatie mtisha. Watafika pale kwa nyumba, wanakupima sukari, wanakupima damu vile natembea, wanaangalia ile magonjwa, kwa sababu watu wengine wanagonjeka bila kujua, na mambo mengi kama ingejulikana wagonjwa wangefika hapa. Bei ya kuzuia ugonjwa inakuwa mara 9 kutibu ugonjwa. Kwa hivyo kama serikali tumeonelea tufanye primary health care, preventive medicine ile ya kuzuia ugonjwa. Kwa hivyo mtapata wale wanatembea hapo manyumbani, muwasikize vizuri na mshikiliane na hawa. Wewe mzee ukiambiwa acha damu iangaliwe, hapana kataa, hawana maneno. Na usiogope, ikijulikana vile iko utapata usaidizi. Ukiambiwa uangaliwe sukari, ukubali. Muwasaidie, musaidiane na hawa. Na katika yale mambo serikali yetu imepanga, ile iko kipawa mbele saa hii, iko karibu kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa leo, tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee wa kila boma ya kujaribu kukabiliana na huu ugonjwa wa saratani. Na mumekuwa hapa Kericho, mumehangaika, mumeenda Eldoret, naenda Kenyatta National Hospital. Sasa kwa bahati mbaya mgonjwa mmoja akipatikana na ugonjwa wa saratani, tumefungua unit hapa Kericho, anakuja anatibiwa, anaweza kupata usaidizi. Juu ya hayo tuko na hii lab hapa ya KEMRI. Tumekuta hapa iko mambo mazuri sana ya mambo ya TB, mambo ya HIV, ya kwamba watu wa eneo hili la Kericho na zile kaunti jirani wataweza kusaidika. Tulipoamua kuleta Mashujaa Day hapa, hii sherehe ya Mashujaa ni sherehe kubwa na inaambatana na mambo mengi sana mazuri. Ndio waziri ametangaza tumeweka milioni 210 katika mambo ya afya katika hapa Kericho County. Upande ya barabara pia Murkomen alikuwa hapa, kuna barabara zinaendelea. Juu ya hayo biashara iko juu. Wageni wako hapa wengi, watu ya jeshi, watu ya polisi, sisi tunakula maandazi hapo, tunakunywa chai, tunawacha pesa hapo inazunguka. Kwa hivyo hiyo ni manufaa. Kwa hivyo mimi sitaki nisidishe kutoka hapo, ni kusema mambo ya afya rais amewekelea maanani sana, na huyu waziri wetu na komisha na PS wake hata wawili Kimtai na Muthoni wanang'ang'ana na madaktari, na tunapongeza hao kwa kazi nzuri. Pia huyu governor wetu amejitahidi, lakini nimeambia hii hospitali pia aangalie sura iko chini kidogo. Si hata nyinyi mmeona madaktari wote ni wazuri, nurses sawa, equipment sawa, lakini sura kidogo. So hiyo tumekupatia 50 million na wewe governor uongeze ingine, si ndio? Si inakaa chini kidogo. Sasa hii ni level 5. Level 5 ni kumaanisha magonjwa yale kali kali itatibiwa hapa. Madaktari wale wanaitwa consultants watakuja hapa. Kwa hivyo ni faida kubwa sana kwa watu ya Kericho. Lakini governor uongeze pesa kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo mimi ni kusema mumejitayarisha kumkaribisha rais na wageni wake siku ya Ijumaa. Mtaamka mapema. Na hii kiwanja unajua ni kidogo. Sasa pale ni first come first served. Kiwanja atafunguliwa saa 9. Sasa wewe ukitaka pahali uamuke mapema. Ikijaa tunafunga, unaenda kuangalia kwa runinga. Na unajua pale itakuwa mambo mingi sana. Iko paredi ya jeshi nini, iko ndege, kila kitu. Mambo mazuri. Rais, wageni wake, mtafika mapema. Mfike hapo mapema, mpate nafasi na mkaribishe wageni. Nyinyi watu ya Kericho tunawapenda.
Tukiwa na rais mlitusaidia sana kwa maombi na kutupigia kura.